Kumkamua mtu katika kisanduku, anataka kukitafuta, weka shuti katika nafasi nzuri, oho! Bola kutangulia. Aliyemuumiza ameumia na aliyeumizwa naye ameumia pia, lakini maumivu yake ni mazuri zaidi, licha kwamba aliusikilizia mguu, lakini hapa amebaki akiwa amefurahi. Mnwari amewatanguliza Nyambaya Football Club katika mchezo muhimu unahitaji wachezaji muhimu kuamua matokeo. Amefanya kitu muhimu mno.
Walifanya counter pressing, wakapiga counter attack, pass mbili washafika golini. Kachagua engo akamuuza golikipa Marikiti. Nyambaya Kago moja, Straight Up Vibe hawajapata kitu.
Mchezo wa mpira juu juu, ameucheza John Tibo. Pana ameucheza vizuri sana mpira ule. Sheriff Wilson akisafiri kwa utosi ameuelekeza mpira uelekee katika eneo ambalo Zungu ameshindwa kufikia mpira. Bao la kusawazisha hilo. Straight Up Vibe wameingia na vibe ya kutosha katika kipindi cha pili mapema mno. Mpira wa kutenga wakiutumia kama Arsenal ambavyo wamekuwa wakitumia mipira hii ya kutenga, nao wameitumia. Ni mpira wa kona umezalisha bao.
Hakika utulivu mkubwa na namna ambavyo amechagua engo ya kupeleka mpira ilikuwa ngumu kwa Nyanda Zungu kuweza kufanya chochote kile.
Tupa mpira mbele, hata hivyo control haijakaa sawa sawa. Mpira bado haujatoka. Weka shuti. Oh, katika nafasi nzuri, goal! Alifunga kwa mara ya kwanza akisawazisha, anafunga kwa mara ya pili akiwatanguliza wenzake. Bao la pili kwa Sheriff Wilson. Haelewi Zungu, imemuuma kuliko kawaida. Ya kwanza alifanya save. Anasema hawasikii Sheriff Wilson, ni kama hawasikii mashabiki, lakini Zungu imemuuma mno, anasikitika, haamini. Wenzake wakiwa bado wanatazamana, yeye analiangalia lango mara mbili mbili. Sheriff Wilson, bao la pili hili anafunga hii leo, na ni bao la pili kwa Straight Up Vibe. Sasa wametangulia wao. Moja. Imesetiwa mahali, iligonga mpira ule. Oh, amefanya comeback. Hii haina comeback bila shaka. Leo wote wapo. Wale wote wanaoweza kufunga wote wapo. Nahodha amefanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya. Jele, kazi nzuri sana ile. Mpira ambao alisetiwa vizuri Jele kwa mguu wa kushoto. Haamini. Anataka kuilaumu pua yake, lakini ukweli ni kwamba macho yake hayakuona vizuri. Straight Up Vibe hawaamini. Licha ya kwamba limesawazishwa bao, lakini nje vibe ni lile lile. Ameonyeshwa kadi ya njano nahodha kwa kuvua jezi baada ya kusawazisha bao.
Engine ya timu, yes, anaonyesha kwamba ni mkongwe kwenye kazi hii.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.